Kwamba state of rule of law, kwa sababu Mheshimiwa Rais tumejadili hapa na sisi tumekubaliana kwamba going forward tuna align our strategic plan na Vision 250. Kwa hiyo tuna miaka zaidi ya 20 ya kuimplement Vision 2050. Sasa tunapendekeza kwamba state of rule of law, democracy and good governance, haya yote nimeyatoa pale kwenye theme yetu. In the country, sawa, should be a standing agenda in the general meeting and annual general meeting of the Tanganyika Law Society, independent of the secretariat report. Kwa hiyo tuwe na ripoti maalum ya Tanganyika Law Society ikituambia kuhusu state of rule of law, good governance na human rights na democracy kama ajenda maalum itakayokuwa kwenye kila mkutano mpaka tutakapomaliza kutekeleza Vision 250. Kwa hiyo hii sasa itakuwa imecapture mawazo ya ndugu yangu Bwire na wengine kwamba kwenye mkutano huu wadau watarajie tutapitia na kujadili kuhusu rule of law, good governance kwenye kila mkutano na kutoa maazimio. Mheshimiwa Rais, ni hayo tu kwa upande wa mapendekezo.
Asante sana Senior Bendera kwa maono na Seka. Japo Seka tungeomba utatusaidia tupate hiyo rating yako ili tusimisi, kwa sababu kuna wakati tuliweka kwa activity nyingine iliyokuwa ikiendelea. Wajumbe, tunalipokea hilo na lifanyie kazi kwa namna hiyo. Asante. Inafuata.
Mwenye namba ya simu amekataa.
Jamani, tunaendelea kudisplay namba ya simu. Ya, jamani, kuna hili swala la kesi za uchaguzi, kuna mjumbe alipendekeza kidogo, hebu naomba simama kidogo utuongoze. Ndio wakili, karibu.
Asante mwenyekiti. Mwenyekiti, ni kwamba kabla ya uchaguzi mkuu mwaka jana, kuanzia tarehe za 10 na kitu Oktoba mpaka kuisha baada ya uchaguzi, kuna watu mbalimbali walikamatwa, na walikuwa wanakamatwa, mtu anakamatwa nyumbani, mtu anakamatwa kazini kwake, anakamatwa anapelekwa polisi. Wengine walipewa kesi na wengine tuna taarifa zao kwamba baadaye walikuja kuachiwa pamoja. Wengine hawakupewa kesi, walikaa kwenye vituo vya polisi mpaka pale kesi za habeas corpus zilipofunguliwa, na nadhani kwa kipindi hicho hata mkiangalia katika registry nyingi za Mahakama Kuu, kesi nyingi sana za habeas corpus zilifunguliwa, na ndipo walipoachiwa kwa mtindo huo. Lakini swala hilo, pamoja na kwamba kulikuwa na hiyo tume ya Jaji Chande, hata yenyewe haimo. Sasa sijui kama unakuja unakamatwa tu nyumbani. Wengine tumepiga simu kabisa, unamuuliza RCO, unaenda unamuuliza RCO kosa la fulani ni nini, hata kuambiwi kosa la huyo mtu, lakini ameshikiliwa. Na ukienda pale unaambiwa kwamba fulani hayupo, ndio ana hili na hilo na hilo swala. Yaani huwezi ukaenda polisi ukategemea kwamba utaitumia CPA pale, Criminal Procedure Act, kwamba itatumika kufanya kazi, haifanyi kazi. Yaani ukienda pale tu unaweza ukaambiwa kwamba OCD hayupo, unasubiri, unarudi, OCD yupo, tunalishughulikia, yaani kona kona. Sasa vitendo hivyo ni uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu, kwa sababu unakamatwa alafu inakuwa ni speculation tu wakati mwingine kwamba utafanya fujo.
Yaani mtu anajuaje kwamba baadaye utafanya fujo? Amekufuata mtaani au amekufuata kazini kwako?
Ya, samahani jamani, namba ya simu ndio hiyo imekwishakuwa projected kwenye screen.
Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hii swala sisi kama chama cha wanasheria inatakiwa tuisemee, kwa sababu hata ripoti hiyo ya Jaji Chande iliyopewa hilo jukumu haikuona kama hizo ni vurugu, iliona kama ni haki tu, watu wakamatwe, wawekwe ndani, wakae, waachiwe. Unyimwe uhuru wako, uchaguzi uishe, wewe usiwe na haki ya kuchagua, alafu uachiwe, au usiwe na haki hata ya kuchaguliwa, alafu unaachiwa, unarudi nyumbani kwako. Wamekamatwa na wengine ni mawakili wenzetu, walikamatwa wakapewa mpaka na kesi za mali, lakini baadaye wakaja kuachiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba tuliongelee hilo. Asante sana.
Ya, members, please karibu Maduhu.
Ya, asante Mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Rais. Labda pia ni declare interest kwenye ile eneo kwamba mimi nilikuwa ni miongoni mwa mawakili ambao tulifanya kazi kubwa ku make sure kwamba vijana wote wanakuwa huru kwa mujibu wa sheria. Sasa Mheshimiwa Rais, kwanza nikupongeze wewe binafsi, kwa kweli ulisimama kidete kuhakikisha kwamba vijana wale wanakuwa nje, na mara nyingi sana ulikuwa unapiga simu kutupatia maelekezo ya moja kwa moja. Mkoa fulani kuna watu labda 10, 15 hawana wakili, Maduhu mnafanya nini kupata mawakili hapa? Tulifanya kila njia, almost kila mkoa hao vijana wakawa represented. Kwa hiyo binafsi nikupongeze senior advocate GC member Nyawisi, ile kanda ya Mbeya na Iringa, Njombe, alifanya kazi kubwa. Sasa Mheshimiwa Rais, kidogo nipe taarifa fupi kwa sababu nimeshiriki moja kwa moja na nafahamu kinachoendelea. Jumla ya Tanzania 2045 walikamatwa na kati yao vijana 1651 wakafunguliwa mashauri mbalimbali ya uhaini, wizi, uvunjaji, uchomaji wa mali na machache sana armed robbery. Sasa Mheshimiwa Rais, Dar es Salaam peke yake tulikuwa na watuhumiwa 311 na as I speak now hakuna kesi hata moja ya uhaini Dar es Salaam. Na kati ya watuhumiwa 311, Mheshimiwa Rais, na watuhumiwa watatu tu ndio walikuwa convicted kwa adhabu ya.